Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika kijiji cha waathirika wa maafa hayo huko Nungwi, Mheshimiwa Hussein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeunda kamisheni ya maafa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wake kutokana na maafa yanayotokezea.
Kutoa rai kwenu, tujitahidi kushirikiana katika kupunguza vitendo vyote vinavyosababisha majanga na hatimaye maafa, ikiwemo kujenga katika maeneo hatarishi ya mabondeni na njia asili za maji. Aidha, tushirikiane kwa pamoja katika kuilinda miundombinu yetu na amani tulionayo ili tuishi kwa salama na kunufaika na matunda ya mapinduzi.
Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Ndugu Shaban Seif Mohamed, amesema ujenzi wa kijiji hicho unatokana na athari za upepo mkali na mvua kubwa za masika zilizotokea mwezi Aprili na Mei mwaka 2017, ambapo nyumba zipatazo 6,005 ziliathirika Unguja na Pemba.
Ni zile ambazo zilizomo katika maeneo hatarishi yakiwemo mabondeni na njia asili za maji. Hali hii imepelekea ndugu zetu wa Jumuiya ya Mwezi Mwekundu wa Falme za Kiarabu, United Arab Emirates Red Crescent, kusaidia juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kunusuru maisha ya wananchi wetu kwa kujenga makazi bora na makazi bora yaliyo salama hapa nchini.
Naye balozi wa nchi za Falme za Kiarabu UAE, ambaye ni wafadhili wa jengo hilo, Mheshimiwa Khalifa Abdurrahman Al-Marzuq, amesema Jumuiya ya Mwezi Mwekundu kutoka Falme za Kiarabu UAE itaendelea kutoa misaada mbalimbali ya kijamii ili kuimarisha maisha ya Wazanzibari.
هذا المشروع اللي تقدمه الهلال الأحمر.
Huu mradi unaofadhiliwa na UAE na Red Crescent, Mwezi Mwekundu, ni katika miradi au ni katika kawaida yao kwenye kusaidia miradi mingine sehemu nyingine zozote tofauti.
Nikiripoti mimi ni Spetu Amur wa ZBC.